Serikali ya awamu ya tano ikiwa katika uboreshaji wa huduma za afya ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia ya matibabu inawavutia baadhi ya wataalamu wa afya wa Kitanzania waishio ughaibuni.
Kila siku nilikuwa nikifikiria kwamba iko siku moja labda katika maisha huko niliko naweza nikarudi nyumbani kuja kusaidia chochote kinachowezekana katika operations za matundu ambao wanaweza kuja kuwasaidia katika ujuzi ili kukuza ujuzi wao.
Hii haikuja kama ndoto, bali uwepo wa vifaa na uboreshaji wa sekta ya afya hapa nchini, hasa katika awamu hii ya tano.
Kitu kikubwa ambacho nimekipenda ni kwamba vipo vifaa vya kutosha kabisa, ni vifaa ambavyo ni vya kisasa, na ningependa tu kutoa mwito kwa wenzangu ambao tunao huko, kama unaweza ukipata wataalamu nyumbani, ni mahali ambapo kuna msaada mwingi unahitajika, especially katika fani ya afya, na ndugu zetu wauguzi, waganga wako tayari kutusikiliza na kuchukua hiyo misaada ili waweze kuongeza ubora wa matibabu na afya njema kwa ndugu zetu, dada zetu ambao wako huko nyumbani. Operation za matundu, kwa sababu faida za hizi operation ni kubwa sana. Tumeziona huko tunakoishi kwa wenzetu. Mgonjwa anaweza akaja hospitali siku hiyo hiyo akaondoka siku hiyo hiyo, na unakuta tu ni vibandage viwili vitatu basi anakuwa anaendelea vizuri. Hapa Benjamin Mkapa tumerudi mwaka huu wa pili na huyo mtaalam tena, na yeye amethibitisha kwamba kweli kuna mafunzo mazuri ambayo yameendelea hapa, na pia upasuaji ambao umekuwa ukiendelea tangu tulivyowaacha mwaka jana, wamefanya zaidi ya kesi 60 na zote ambazo zimefanikiwa kwa uzuri sana.
Uzoefu wa ughaibuni wa Dr. Michael unaongeza maarifa kwa madaktari wanaofanya kazi naye.
Kiujumla tumeweza kupata ujuzi, lakini pia hospitali na vifaa vingi ambavyo tulikuwa hatujui namna ya kutumia, lakini ujio wao umeweza kutusaidia hivyo vifaa namna ya kutumia. Lakini pia tumeweza kufanya operation ngumu. Kwa mfano kwa magonjwa ya kina mama tumeweza kufanya operation ya kutoa kizazi vile ambavyo vyenye matatizo kwa njia ya matundu. Mpaka sasa tumefanya wagonjwa watatu. Ni operation kubwa ambao wanaita advanced laparoscopic surgeries. Tunategemea mwisho wa siku tutaweza kufanya hizi operation peke yetu.
Hii si mara ya kwanza kwa Dr. Michael kutoa huduma hizi nchini. Amekuwa akijitolea kwenye hospitali kadhaa.
Tulifanya utaratibu na watu wa hospitali ya Mbeya, tukaongea nao. Kulikuwa na program ambao walikuwa wameanzisha ambao pia walikuwa wanahitaji msaada. Kwa hiyo katika mazungumzo ndio wakawa wameniomba kama naweza nikapata wataalamu waliobobea katika operations za matundu ambao wanaweza kuja kuwasaidia katika ujuzi ili kukuza ujuzi wao. Na mtaalamu mmoja ambaye nimekuwa nikifanya naye kazi kwa miaka kadhaa sasa hivi, ambaye nilivyomueleza alikubali. Kwa hiyo tukaja naye na Mbeya wakakubali, basi tukaja mpaka Mbeya wakaanza. Tulikuja kwa mara ya kwanza wakatuonyesha mashine tukawasaidia. Kwa hiyo sasa hivi wanaendelea vizuri kabisa na hiyo program.
Aina hii ya upasuaji ambayo haina muda mrefu hapa nchini inaonekana kuwa chaguo la kwanza hapa hospitali ya Benjamin Mkapa.
Tofauti ya upasuaji wa matundu na ule wa zamani ambao unaitwa open surgery ziko nyingi. Ingawaje tofauti kubwa watu wanaiona ambao kwa wagonjwa wa kawaida ni kama kwamba hana kovu, haoni kovu, ni tundu tu. Baada ya muda lile kovu linafutika kabisa, huoni lolote. Baada ya miezi 6 kile kitundu kinapotea kabisa. Mgonjwa kurecover kutoka kwenye operation mpaka kurudi kwenye hali yake inakuwa ni muda mfupi sana. Na nia pia tunataka kuweka center ya kufundishia watu hivi vifaa, hizi aina ya operation, kwa sababu kuna maabara, vifaa vya maabara vipo na tuko kwenye mpango wa kuviinstall. Baada ya muda tutaweza kufundisha madaktari wengine wa hospitali nyingine namna ya kutumia hivi vifaa. Serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwa vifaa vyote ni vya teknolojia ya hali ya juu na ambavyo Europe vinatumika ndio viko hapa.
Mimi ni mwongelee huyu Dr. Mike ambaye ni Mtanzania lakini anafanya kazi kule Marekani. Amekuwa mstari wa mbele kwa kweli, namshukuru sana kwamba yeye ndo ametufanya tukafahamiana na hawa watu. Hata mawasiliano yote tumeyafanya kupitia yeye wakati tunafanya mipango yote ya kufanya hawa watu waweze kufika hapa. Na labda kingine cha kushukuru zaidi, hawa watu wanajigharimikia wenyewe. Wanachukua kipindi chao cha likizo, sisi gharama yetu kubwa hapa, labda anapofika Dar es Salaam, kumtoa Dar es Salaam kumleta hapa pia na maradhi.
Mapinduzi haya ya tiba yanapunguza gharama za kuitafuta huduma hii nje ya nchi.
Mimi niseme tu kwamba jitihada za serikali ya awamu ya tano ndio zimechangia sana kutuwezesha sisi tukaweza tukatoa hizi huduma tunazozitoa, na tunaendelea kuboresha zaidi na zaidi, ifikie hatua hamna Mtanzania anaenda kutibiwa nje ya nchi. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi kwamba Benjamin Mkapa hospitali ni ya kwao, iko hapa, waje wapate huduma, na ndio maana hatubagui aje kutoka wapi, tutampokea, ni hospitali ya Watanzania. Ndio hiyo serikali yao sasa imeamua kuwaletea vitu vizuri na wao wavitumie, wafaidi matunda ya uhuru kama Mheshimiwa Rais alivyosema awali wakati anaingia madarakani, ndio matunda yenyewe ya uhuru haya.
Upatikanaji wa huduma hii katika hospitali ya Benjamin Mkapa ni mwendelezo wa mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya nchini ili kuboresha afya ya kila Mtanzania. Adelina John Bosco, Maelezo TV, Dodoma.